Shauri la ardhi namba 8 mwaka 2018, na Joachim Mwakyolo ndiye alikuwa amelipeleka katika mahakama hiyo dhidi ya halmashauri ya kijiji cha Kibole, ambacho katika shauri hilo kulikuwa linawakilishwa na wanakijiji wapatao 22, ambapo shauri hili lilikuwa katika mahakama kuu kanda ya Mbeya, na Mheshimiwa Mwakyolo alishtaki serikali ya kijiji hicho cha Kibole na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho ambao nimetaja jumla kama 22 walikuwa wakidai kwamba hilo eneo ni hifadhi ya eneo la kijiji chao na wanahitaji kwa ajili ya shughuli zao za kilimo. Kwa hiyo shauri hili ambalo lilikuwa katika mahakama ya ardhi au mahakama kuu, kitengo cha ardhi katika mahakama kuu liliisha mwaka 2021 Disemba, kwa maana ya kwamba serikali ya kijiji na wanakijiji walipata ushindi. Kwa hiyo mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku, Mheshimiwa Joachim Mwakyolo akiwa na mwenzake alionekana wakitoka katika eneo la mgogoro katika kijiji hicho cha Kibole, na ndipo baadhi ya wananchi waliokuwa eneo la Kilabuni kitongoji cha Ipasio kijijini hapo walimvamia mheshimiwa huyu Mwakyolo na kuhoji kwa nini alienda katika eneo hilo ili hali wakati haruhusiwi kufika hapo, hali iliyopelekea ugomvi kati yake na wanakijiji hao. Sasa kufuatia ugomvi huo, Mheshimiwa Joachim Mwakyolo kwa vile alikuwa na silaha aina ya pistol alifyatua risasi na kuwajeruhi watu wawili ambao ni Tubuke Kisasa miaka 48 mkazi wa Kibole. Huyu alijeruhiwa na risasi sehemu ya paja la mguu wa kulia, na mwingine ni Huruma Mwamakigula, huyu ana umri wa miaka 45, ni mkazi wa Kibole naye, ambaye naye alijeruhiwa kwa risasi kwenye ugoko mguu wa kulia. Baada ya kujeruhiwa kwa wawili hao, ndipo kundi kubwa la wananchi liliweza kukusanyika na kumshambulia Mheshimiwa Mwakyolo na mwenzake hadi kusababishia mauaji haya. Eneo la tukio, baada ya kukaguliwa na kikosi maalum cha wapelelezi, palikutwa mawe ambayo yalitumika kutenda kosa hilo la mauaji pamoja na pistol aina ya CZP-07 meka namba D 005150 ikiwa na magazini mbili ambazo zote zilikuwa hazina risasi. Kwa hiyo watuhumiwa hawa ambao tumesema kwamba tumekwishaanza kuwakamata baada ya kufuatia tukio hili, wako mahabusu yetu ya polisi, upelelezi unaendelea kufanyika na baada ya kukamilika watafikishwa mahakamani.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.